Maumivu makali yatakuwa ni kwamba basi Yanga imeshindikana kama atapata ushindi mnono dhidi ya Simba. Yanga imeshindikana. Kauli ya kwanza itakuwa ni hiyo. Lakini kama Simba atapata ushindi sasa, maswali yataanza kuwa mengi. Yanga wameanza kuchoka au Simba imeimarika zaidi au inakuja itaenda kuwa wapi, kwa sababu bado haijaungana vizuri. Maanake kama utapata ushindi dhidi ya Yanga na trend alionayo ya matokeo ukiachana na sare aliyoipata dhidi ya Coastal Union kudondosha alama 2 kwenye ligi kuu mchezo uliopita, naamini wakipata ushindi wowote dhidi ya Yanga, kuna maneno yataongeleka mengi sana mitandaoni. Itakuwa story kubwa sana sana, story kubwa sana Simba akipata ushindi dhidi ya Yanga sasa hivi. Kwanza atakuwa amefuta ufalme ambao ulikuwa unaendelea. Pili, itaaminisha kwamba sasa kweli kocha Fadlu ni mtu na usajili uliofanyika sasa hivi ni mahiri. Yes.
Ukitazama Simba na Yanga ni sehemu gani kwenye mchezo unaona hapa, yes, hapa kutakuwa na bato kali?
Eneo la kati alinitishi sana kwa sababu Simba wana wachezaji wengi wazuri, wamesajili wengi wazuri wengi eneo la kati, lakini bado chemistry. Yani hainiambii kwamba lazima kuna mtu atacheza ukimwacha Bruno Fernandes, Debra peke yake. Debra ndo ananionyesha kwamba ana uhakika wa kuanza 100%. Bado wengine haijaniambia kuna ulazima wa kuanzishwa. Sijui ataanza Kagoma, sijui Aweso atapata nafasi, au sijui yule mwingine nani yule namba Okejepha. I'm not sure. I'm not sure. Lakini Ahoua yes, kwa sababu ya numbers atakuwa pale. Ahoua yes, ana nafasi hiyo, lakini Ahoua nikiangalia na backline ya Yanga na upole wake ule kuna mtihani, lakini Yanga kama Yanga, Yanga kama Yanga wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri sana sana eneo la kati.
Kama
Wamecheza kwa muda mrefu, mwaka wa 3 unaenda, afu Aucho unaenda mwaka wa 4. Mudathiri amemkuta Aucho Yanga. Mudathiri amemkuta, Mkude amemkuta Aucho Yanga. Ila hawa wanaijua ligi kuliko Aucho. Huoni faida hiyo? Wana mabeki wakati ambao wanaifahamu zaidi ligi na ni faida kwao. Umeelewa vizuri eh? So kuna advantage kubwa sana kwa klabu ya Yanga kufanya vizuri eneo la kati. Kuna nafasi kubwa kwa sababu ya talents ambazo wamesajili Simba kwenda kuchallenge eneo la kati la Yanga. Lakini alitoi nafasi kusema kwamba Simba wataenda kuwatawala Yanga kati. No way, no way. Bado. Yani waendelee kutengeneza chemistry, waendelee kocha Fadlu kugundua wapi kuna mapungufu. Anatakiwa sasa aanze kuamini kwamba hiki ndio kikosi changu. Kuna maeneo ambayo ni very sensitive kwenye soka. Eneo la mabeki wa kati, yani sio la kulichezea chezea sana. Umeelewa eh? Na kipa wao. Yani hili ni eneo ambalo linahitaji mawasiliano makubwa sana katika eneo la kulinda, kuumiliki mpira na kujua timu inaanzaje kutoka nyuma. Kwa hiyo ni eneo ambalo very sensitive. Lakini eneo la kati ambalo lina uchukua mpira sasa kutoka eneo la ulinzi kuunganisha na eneo la ushambuliaji. Ni eneo ambalo kocha anatakiwa atulie kweli. Namba 6 na namba 8, nakupa siri moja. Casemiro, Luka Modric pamoja na Toni Kroos wamecheza kwa miaka 6 mfululizo eneo la kati. 6 years consecutive. Makombe matano ya Ulaya. So, do you understand eh? Yes, nakwambia kuna Ambrosini, Pirlo, Seedorf, Kaká. Hawa wamecheza pale AC Milan na Carlo Ancelotti miaka 5 mfululizo, makombe mawili ya Ulaya.
Justin Kessy, ukiangalia kwenye hizi dabi tatu za mwisho, ilianza 5-1, ikaja 2-1, ikaja 1-0.
Yes. Yeah.
Pengine tutegemee kwenye mchezo hapo kesho utakuwa na magoli mengi au kutakuwa na
Mchezo very tactical, very tactical, discipline ya hali ya juu kwa sababu ya fomu ambayo ameanza nayo Simba. Kocha Gamondi is very smart, very smart. Kwa nini nakwambia hivyo? Angalia mechi ya Ngao ya Jamii ilinipa picture kwamba Gamondi ni mjanja kiasi gani. Watu wengi walienda na notion kwamba kuna ushindi na magoli mengi. Lakini Gamondi kaenda nataka nifike finali. Gamondi kaenda nataka nifike finali. Fadlu ameenda kwamba niwajue Yanga nitafute ushindi. Kwa kila mtu ana akili, ni very smart coaches ambao Simba na Yanga wanao safari hii. Ambao hawakubahatika ni Azam ambayo julikana wanatafuta nini. Mimi kwangu Bruno Ferri, benchi la ufundi la Bruno Ferri na Dabo kuliondoa ilikuwa ni mistake ya hali ya juu sana. Big mistake ya hali ya juu mno kuwaondoa wale makocha wawili. Kwa nini?
Vibali alivyokuwa navyo Bruno Ferri vilikuwa vinamfanya yeye awechukue tuzo ile ya kocha bora. Mara tatu unajua benchi la ufundi la Azam limechukua kocha bora msimu uliopita.
Yeah.
Sasa makocha hao unawaachaje? Kwa sababu ya kupoteza ngao ya jamii? Kwa sababu ya kutolewa klabu bingwa? No way. Nabi alitolewa klabu bingwa. Yanga waliongea almost wamfukuze. Nabi alitolewa.
Alimanusura.
Yes, alikuwa afukuzwe, lakini Yanga wali opt kubakia naye. At the end kaacha nini? Umeona cream ambayo Gamondi anainywa tu nywi nywi kama juisi vile. Of course, yeah.
Ashasafishiwa njia.
Unaongeza vitu vichache vichache tu. Yanga wakiwa wanaendelea kuboresha timu na kuongeza ubora, Simba wanaendelea kujenga. Unaona hii tatizo kwa miaka mitatu minne, Azam ndo wameanza hiyo issue sasa, kwa sababu wanakwambia bora ubadilishe wachezaji uache benchi la ufundi.
Bora.
Ubadilishe wachezaji uache benchi la ufundi.
Lakini just in case kwenye hizi dabi huwa imwachi, lazima iondoke na mtu. Kama sio kocha basi kuna kiongozi ataondoka.
Ni muda nadhani tunajua Ankali Ngungu ndo mida yake hii. Hii ndo mida ya Ngungu kuongeleka. Hii ndo mida ya afisa habari, of course sema tu kwa sababu ameteka cloud kubwa sana. Anakubalika mpaka na baadhi ya mashabiki wa Yanga kwa kile ambacho anakifanya Ahmed Ally. Yes, very smart kid, very smart boy, very smart person. Yani unaona nimeweka hivi vitu vyote. Nimeweka kid kwa sababu ni mdogo wangu na namuona wakati anakuwa.
Yeah.
Nimemweka boy kwa sababu bado ni kijana na anaendelea kukua. Nimemweka person kwa sababu ana utu mkubwa sana. Sio tu kwa kwenye mpira, anajua kuishi na watu wa aina zote. Kero yes anazo kwa sababu ni kazi yake kuiongelea na kulinda brand ya Simba, lakini haimsimamishi yeye kuwa na utu wake na kupenda soka na kuchangamsha wanasoka. Yes.
Sasa kwa kumalizia, ni pengine tutegemee kuona zile kelele za ushirikina kwa sababu dabi zinakuwaga na mambo mengi nje na ndani ya uwanja.
Safari hii mwenye kuamini hilo abakie nalo chumbani. Kwa fedha ambazo zinawekwa kwa ubora ambao tulionao. Hivyo na kuniambia Pacome pale kunahitaji ushirikina.
Hizi dabi wanasemaga dabi haina mwenyewe, lakini pia na mambo mengi.
Sawa, sijakataa. Nakuuliza wewe Kamara kunahitaji ushirikina? Si jezi ilichukuliwa juzi hapa. Unahitaji ushirikina pale? Kwa ubora wa Kamara au Shemalon Fondo au Shabalala?
Hauhitaji.
Lakini Shabalala atakuwa amerogwa na watu wangapi mpaka sasa? Lakini yuko wapi? Ana ubora bwana. Wewe endelea kuweka fedha, endelea kuamini project yako, endelea kusisitiza timu yako iwe na misimamo, endelea kusimamia kwenye njia zako. Kila kitu kinawezekana. Yanga waliona, wali learn something from Simba, lakini wakachukua yale mapungufu wakayaweka sawa, wakaweka safu ya uongozi ambayo iko mahiri, na leo wanakunywa juice, wanakunywa juice. Yanga na kueleza wanakunywa juice, na sehemu ambapo walipatia nakwambia Yanga ni wakati Nabi anakaribia kuondoka au anaondoka, kuleta mtu ambaye angeweza kuendeleza lile jaramba. Pale ndo alikuwa anaenda kukatika Yanga. Yaani pale tu Engineer Hersi Said ndo alipopatia wakati anaondoka Nabi na walipompata nani? Gamondi. Pale tu. Pale tu. Leo hii tunasahau kwamba yani Nabi alikuwa kiboko.
Yaani Nabi sio story.
Yani tumesahau Profesa Nabi, yani kweli tumesahau mambo anayofanya Gamondi. Yani pale tu ndo engineer pale unampa salute. Yes.
Mwisho kabisa, unadhani ni tahadhari gani mashabiki, lakini pia hizi timu ambazo zinaingia, tunajua dabi na inabeba emotion kubwa, lakini pia
Story of my life ndo maeneo ambayo nayapenda kuzungumza na jamii. Wote ni wadau na wapenzi wa soka. Sisi ni Watanzania. Tena tuna upendo wa hali ya juu ambao tumefundishwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. 14 Oktoba 1999 ndio tulimpoteza, miaka 25 iliyofanyaje iliyopita. Na hii wiki tuna siku tano tu ndo tunaenda toka afariki yeye, miaka 25 tunaenda kukutana wadau wa soka pale Benjamin Stadium, Simba dhidi ya Yanga, si ndivyo? Twende na matokeo yatakayotokea uwanjani. Tuachane na wanasema matarajio, expectation, si ndio?
Yeah, matarajio.
Ambayo ya kupitiliza, si ndio? Tuachane nayo. Tuende na matokeo yatakayotokea pale uwanjani. Kila mtu anafahamu kikosi chake. Yes, utani wa jadi upo. Ahidi kwa kiwango ambacho unajua kabisa huu ni utani wa soka. Ahidi kwa kiwango cha utani wa kujua hiki ni kiwango cha soka. Mimi nimewahi ahidiwa wakati Simba iko kwenye form 5 years consecutive, miaka 4 wakabeba ubingwa. We got 4 5
Yeah. Miaka kama 4.
4 Minne, lakini mitano ya fomu. Sawa eh? Mimi niliwahi kuamini project ambayo ilikuwepo pale Simba. Ilinichelewa kuamini wakati Senzo anakuja akachora mchoro, nikaa nauona jinsi ambavyo unakwenda. Mimi napenda vitu vizuri tu.
Yeah.
Na nilikuwa na support Simba kwa 100% kule nilipokuwepo. We good. Wakati huo mshikaji wangu ni mshabiki sasa ndo wa Yanga. Mimi naamini project, yani soka, yeye anaamini club. Jimmy Kindoki. Hivi naongea yuko Marekani. Jimmy Kindoki aliniwekea mke, mimi nikaweka mshahara wangu wa kile kituo nilichokuwepo.
Ah, wewe.
Yes. Na kwa HR tukaandikishiana. Hey, mshahara wangu wote wa mwezi ule, yeye mke. Na mkewe mimi namheshimu kwa sababu Jimmy mimi ndo alioniingiza kwenye hii tasnia. Kwao ni homeboy. Kwao mimi alikuwa anisumbui pa kumpata. Ningemchukua kazini kwao au ukweni. Napajua kote kwa sababu mkewe mshikaji wangu vile vile. So kilichofanyika, nilimwambia Jimmy, kwa sasa Simba ambavyo ilivyo, you can't stop them. You can't. Meddie Kagere, bonge la jiwe imo ndani. Umeelewa vizuri eh? Walifungwa Yanga. Jimmy aligaragara pale Benjamin Stadium, kaenda mpaka kwa mama yake, mama ya Aisha, nikamwambia mama, siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo lakini hela sasa, kwa sababu mimi nilikuwa nimeagiza hela, ningeitoa, mke siwezi kumchukua. Kwa anipe kiwango cha fedha kama changu nachochukulia mimi mshahara. Kwa hiyo Jimmy akaja ofisini akanilipa. Nikamwachia mke.
Ukutaka kumsamehe.
Yes, no, hela siwezi kusamehe. Mimi ningetoa na angeshinda yeye, ningetoa hela. Lakini mke siwezi kumchukua, kwa gharama yake anipe ile ile fedha ambayo mimi nitakiwa nitoe. Sasa mke na fedha kipi kikubwa? Kwa akanipa fedha yangu tukayamaliza, na utaamini fedha hiyo hiyo nikaambia nusu kwa nusu, kwa sababu sisi kwanza tumetengeneza tension, tumetengeneza awareness, tumesaidia huu mchezo kutengeneza watu kufuatilia.
Pia mvuto.
Yes, ndio balozi ambao mnatakiwa muufanye. Fanyeni vitu ambavyo vitawafurahisha watu, vitaacha alama. Jimmy kuanzia pale ndio ikawa tuchomoke tena, tutoke vipi? Kuanzia pale. Yes, na ilikuwa real kabisa. So tufanye mpira, tupende mpira, tusapotiane wote, kwa sababu wote sisi ni wapenzi wa mpira. Hizi club zimeufuata mpira. Lakini cha ajabu sisi tunataka mpira ufuate hizi club. No, hizi club ziko ndani ya mpira wa miguu. Mpira wa miguu ulianza, alafu ndio hizi club zikafanyaje? Zikafuata. Najua kila mtu ana hisia zake, hata mimi na hisia zangu za ushirika ya Moshi. Lakini tupende kwa kiasi, tukajazane Benjamin, tushabikie mpira, alafu matokeo yatakayotokea pale tukubaliane, tucheke, tutaniane, turudi majumbani mwenu. Nawapenda sana, ndio maana naendelea kukusanya hii wanasema chakula maudhui content kwa ajili yenu. Mbarikiwe sana.
Justin Kessy, tuweke nukta na hili. Pengine tutegemee kuona msimamo wa ligi tofauti mara baada ya dabi hii.
Nilikwambia baada ya hapa kama Simba atapata matokeo, hakuna atakayemgusa. Watakuwa na kazi sana Yanga mzunguko wa pili. Lakini Yanga akapata matokeo, wameshindikana.
Shukrani sana.
Mbarikiwe sana.